Leo tarehe 6 ya mwezi wa 6 2024, sisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma tumefanya ukaguzi wa magari yanayobeba hawa wanafunzi kwa maana ya school bus kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo gari zinakuwa salama kwa wakati wote ambao zinabeba hawa wanafunzi. Tutambue kwamba sisi kama jeshi la polisi tunafanya ukaguzi ule wa lazima, lakini vile vile kuna ule ukaguzi wa hiari, kwa maana kuna ule ukaguzi ambao mteja yeye anahitaji kufanya ukaguzi wa chombo chake cha moto. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma tumejiwekea utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakagua haya magari ya wanafunzi kwa kipindi kile cha likizo, kwa maana kipindi ambacho hawa wanafunzi wanakuwa wameenda likizo, basi wiki ya kwanza tunafanya ukaguzi kuhakikisha kwamba hizi gari zile zote ambazo zina upungufu au ubovu wowote tunaweza kubaini ubovu huo ili kusudi ziweze kufanyiwa marekebisho, na pindi shule inapofunguliwa hizo gari ziweze kuwa nzima na kuweza kuwabeba wao wanafunzi kwa salama wakati wote wanapokwenda shuleni. Lakini mbali na ukaguzi wa hivi vyombo vya moto, vile vile tumefanya elimu kwa hao wote ambao wanawasaidia wanafunzi wanapopanda kwenye hizo gari, namna gani ya kuweza kuwahendo kwa maana ya kuvusha barabara kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine, lakini vile vile kuweza kuepukana na vile vitendo vya ukatili ambavyo watoto wanaweza kufanyiwa wanapokuwa kwenye haya magari. Na kwa hii siku ya leo jumla ya gari 32 tumeshafanyia ukaguzi mpaka sasa, na magari 10 tumebaini na mapungufu, na kati yao magari 4 yamefungiwa kwa ajili ya kuweza kwenda kufanyiwa yale marekebisho makubwa, na hizi gari zingine kufanyiwa yale marekebisho madogo madogo ambayo yanahitajika kufanyiwa urekebisho, na baada ya hapo yatakuja hapa kwa ajili ya kufanyiwa inspection ili kusudi aweze kuwa salama wakati wote anapoweza kutoa huduma huko barabarani. Na wito wetu kwa hawa wamiliki wa hizi shule kuhakikisha wakati wote gari zao zinakuwa salama zinabeba wanafunzi, lakini vile vile kwa madereva wa hizi gari na wale ambao wanawasaidia wale watoto kuhakikisha yule dereva anaendesha gari kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, na wale wanaotoa huduma kwa wanafunzi wanapokuwa kwenye hizo gari basi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa salama wakati wote pale wanapokwenda shuleni, lakini vile vile wanaporudi majumbani kwao. Na wito wangu kwa wazazi kuhakikisha wanafuatilia mienendo ya watoto wao ambao wanasafiri kwenye vyombo vya moto. Mzazi anapaswa kutambua mtoto wangu anasafiri kwa gari gani, dereva wa hiyo gari, hata vile anaotoa hiyo huduma, na ikiwezekana aweze kuwa na mawasiliano ya karibu ili kusudi kuweza kujua mwenendo mzima wa mtoto wake anapokwenda shuleni na anaporudi nyumbani. Wito wangu vile vile kwa watu wote wa mkoa wetu huu wa Ruvuma kuendelea kuhakikisha wanafuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kusudi mkoa wetu uweze kuwa salama, na naamini kabisa kama wote tutafuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, basi Ruvuma bila ajali inawezekana.
Wito wa kamanda kwa madereva wa mkoa wa Ruvuma ni wito mzuri, wito ambao unaofanya sisi madereva tuseme yale matatizo ya gari. Madereva washirikiane na waajiri, pia maafande washirikiane na waajiri. Afande ametuita ili kukagua gari zetu, tuseme matatizo ya magari yetu yatengenezwe, yawe salama, yatumike salama kwa ajili ya kubeba watoto wote wa shule. Kwa hiyo tunafurahi kwa kuitwa, tunamshukuru afande kwa kutuita, kwa sababu anatusaidia kutengeneza haya magari yawe salama ili mkoa uwe salama. Kwa hiyo tunatoa wito kwa maafande, siku nyingine, siku yoyote, wasisite kutuambia, sisi tupo chini yao, tunawakilisha wao, tufanye kazi vizuri.
Maagizo ya mkuu wa usalama barabarani tumeyapokea, tutayafanyia kazi kwa uangalizi, kuwachukua watoto na kuwarudisha.
Tunashukuru kwa mkuu wa kitengo hiki, kamanda mkuu, kwa ushirikiano na madereva na wafanyakazi wote kwa njia wa gari hizi za shule. Tunaomba kila wakati uwe unakuja kutuelimisha ili sisi elimu zako unazotupa tuweze kuwaambia waajiri wetu wakati wote magari yawe salama.